Habari ndugu jamaa na rafiki wananisikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano, ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania unatakiwa kuanza jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Ni vyema zaidi kufahamu kwamba unapopata huduma ya ushauri pamoja na video za siri za mapenzi zinaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ili uweze kudumisha mahusiano yako au ndoa yako iwe na furaha zaidi, kwa sababu unapokuwa mjuzi katika swala la kufanya tendo la ndoa aliyo inafanya kila mmoja kuwa na furaha wakati wa kushiriki katika swala la kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja kufahamu, yani kufahamu kwa ufasaha wakati wa kushiriki katika swala la kuweza kufanya tendo la ndoa. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe kwamba jipatie Daima Clinic Tea itaweza kusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na pia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye kwa mwanaume ambaye anawahi kufika kileleni na pia yule ambaye uume unasimama kwa ulegevu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hii itaweza kusaidia. Na wewe kwa wewe mwanamke ambaye unakosa hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, jipatie Daima Clinic Tea itaweza kusaidia hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Leo nimeweza kusogezea kauli hii, usipuuzie wakati unafanya tendo la ndoa. Kuna kauli ambayo hautakiwi kuipuuzia wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mwanamke anapoitoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuifahamu hii kauli ya kwamba naumia ukiingiza uume. Kuna kauli hii yani mwanamke akiwa anaizungumza usiweze kuipuuzia, kwa sababu kuna mambo mengi au kuna baadhi ya mambo ambayo ni muhimu watu wengi huwa hawayafanyi, hali hiyo inapelekea mwanamke kuwa anapata maumivu wakati wa kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Ijapokuwa ukitumia na hii inaweza kusaidia, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo wanaume wanayafanya au baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya wanaume kabla ya kuweza kushiriki katika tendo la ndoa, hali hiyo inaweza kupelekea mwanamke akawa anapata maumivu wakati wa kushiriki katika swala la kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo unatakiwa kunisikiza kwa makini kufahamu kwamba ni vitu gani ambavyo usipovifanya au ukivifanya vinaweza kupelekea mwanamke akaweza kupata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujiepusha na hivyo vitu ili mwanamke awe anapata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jiepushe sana mwanamke wakati anaposhiriki tendo la ndoa akazungumza kauli kwamba anaumia kuingiza uume. Jambo la kwanza kabisa ambalo linapelekea mwanamke kutoa hiyo kauli ni kwamba kutoandaliwa vizuri. Wewe mwanamke upo naye katika swala la kutaka kushiriki tendo la ndoa, wewe unamvua tu afu na kuingiza uume. Lazima mwanamke aweze kupata maumivu. Jambo la msingi ni kwamba mwanamke usipomwandaa, asipotengeneza uteute katika uchi wake, aliyo uke wake unakuwa mkavu. Kwa hiyo unapoingiza uume lazima kutakuwa kuna msuguano, hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kupata maumivu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba jambo la msingi kabla ya kuweza kufanya tendo la ndoa, hakikisha mwanamke unampapasa kwa ufasaha zaidi na kuweza kutengeneza uteute mwingi. Hali hiyo itapelekea mwanamke asiweze kupata maumivu wakati wa kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba wakati wa kushiriki tendo la ndoa ni muhimu sana mwanamke kuweza kumwandaa vizuri na pia aweze kutengeneza uteute ili hali hiyo iweze kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini usipomwandaa vizuri, lazima atatoa kauli ya kwamba naumia ukiingiza uume. Hutakiwi kuidharau hii kauli, kwa sababu mwanamke ni kweli atakuwa anapata maumivu kwa sababu hujamwandaa. Kwa hiyo ni vyema zaidi wewe mwanaume unayesikiliza au kunitazama, ni vizuri wakati unashiriki tendo la ndoa hakikisha mwanamke unamwandaa vilivyo na kuweza kutoa uteute mwingi. Na ni vyema zaidi ukishamwandaa vizuri zaidi kutumia hata mafuta ili kuwepo na utelezi fulani wakati uume na uke, ili mwanamke asiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale. Na pia jambo lingine, uume mkubwa. Mwanamke hujamwandaa, una uume mkubwa, lazima tu mwanamke aweze kupata maumivu, na pia lazima kwambie kwamba anaumia ukiingiza uume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kama unafahamu kwamba uume wako ni mkubwa kuliko uke wa mwanamke, basi ni vizuri zaidi kumwandaa vizuri, ili hata kama utapoingiza uume, hata kama ni mkubwa, mwanamke asipate maumivu, au anapata raha zaidi kwa sababu ya ule msuguano wa kiasi ambao utakuwa unatokea. Na pia usishindilie kwa nguvu, yaani unafahamu kwamba uume ni mkubwa, unashindilia kwa nguvu katika uke wa mwanamke. Fahamu kabisa utakuwa unafanya mwanamke asienjoy na pia asiweze kupata raha zaidi.
Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unafanya tendo la ndoa, kama mwanaume mkubwa, hakikisha umemwandaa vizuri ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na asitoe kauli yako kwamba naumia ukiingiza uume. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hilo na itakuwa jambo la msingi sana ili mwanamke aweze kufurahia zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa na wewe mwanaume. Na pia jambo lingine ambalo linapelekea mwanamke kutoa kauli kwamba naumia ukiingiza uume ni kwamba kumweka katika staili ngumu. Kuna baadhi ya staili ambazo ni ngumu sana, Yaani mwanamke ukimweka baadhi ya staili ambazo hujamwandaa vizuri, na pia hajawa tayari kabisa uume uweze kuingia, lazima mwanamke atatoa kauli kwamba naumia ukiingiza uume. Mfano staili ya mguu begani ni staili ambayo ni rahisi zaidi mwanamke kupata maumivu, kwa sababu kama una uume mkubwa au hata kama una kibamia, ukimweka staili ya mguu begani, hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata maumivu kama hujamwandaa vizuri, kwa sababu kutakuwa kuna msuguano mkubwa zaidi na pia utakuwa unagusa kabisa katika shina la uke. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke kuwa anapata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna baadhi ya staili ambazo hautakiwi kuzifanya kama hujamwandaa vizuri mwanamke, kwa sababu hali hiyo itafanya mwanamke kuwa anapata maumivu na pia atatoa kauli kwamba anaumia ukiingiza uume. Kwa hiyo usiweze kupuuzia hii kauli kwa mwanamke, na hii kauli watu wengi wanaipuuzia, wanachukulia kawaida. Hali hiyo inapelekea wanawake kuachana huyo mwanaume au na huyo mwenza wake na kuamua kutafuta mwanaume mwingine. Hii kauli, hakuna mwanamke ambaye anafurahia kufanya mapenzi anapata maumivu, hayupo. Na hii kauli imefanya wanawake wengi waachike katika ndoa au waachike katika mahusiano. Kwa hiyo ni vyema zaidi kama uko katika ndoa au katika mahusiano, mke wako akiwa anatoa kauli hii, ni vizuri zaidi kumheshimu na pia uweze kujifunza au uweze kufahamu kwamba ni kosa gani ambalo unalifanya ili msiweze kuachana katika mahusiano au katika ndoa yenu. Kwa hiyo haya ndio mambo muhimu ya kuweza, au ndio jambo muhimu la kuweza kufahamu kwamba hautakiwi kupuuzia sauti hii mwanamke anapokuwa anaizungumza. Asante kwa kunisikiliza, lakini nikukumbushe kwamba jipatie Daima KNT itaweza kusaidia kama utakuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na pia kama utakuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye anawahi kufika kileleni kwa yule mwanaume na pia uume kusimama kwa ulegevu, hii itaweza kukusaidia Daima Kileleni Tea. Na kwa wewe mwanamke ambaye unakosa hamu ya kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hii itaweza kusaidia Daima KNT. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuipata hii Daima KNT ili iweze kusaidia kama una hilo tatizo. Na pia jambo la msingi ni kwamba kama unahitaji ushauri au video za stori za mapenzi, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia hii huduma ambayo itaweza kusaidia kama una hilo tatizo. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac.
Habari, fuata utaratibu huu ili uweze kujisajili katika chaneli yetu. Hatua za kujisajili katika chaneli hii, fuata utaratibu huu: bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele, weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like. Kama unahitaji kupata video za mapenzi ya haraka, ni check WhatsApp kwenda namba 0713728736. Na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 8736. Lakini hakikisha unatuma ujumbe mkubwa tu ili niweze kufahamu na pia uweze kujipatia video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Kumbuka, hakikisha umebofya neno subscribe kama hujajisajili katika chaneli hii. Kwa hiyo ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe ili kujipatia video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe ambao upo katika mahusiano au katika ndoa. Kwa hiyo ni video ambazo zina muhimu sana kuweza kuzipata na kuweza kuziangalia ili uweze kujifunza utundu zaidi wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Asante, lakini ni vizuri zaidi kupata hizo video na pia kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama una mwenza wako uweze kumshirikisha aweze kujifunza kupitia chaneli hii, mshirikishe aweze kubonyeza neno subscribe ili aweze kupata mafunzo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani, na aweze kujifunza utundu mbalimbali wa kuweza kufanya tendo la ndoa wakati anapokuwa na wewe au anapokuwa anashiriki na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Asante.